Yatupasa sisi wana wa taifa la Mungu kutafakari kwa kina ile zawadi ya imani iliyomiminwa ndani mwetu, hasa nyakati hizi zenye watu wengi wanaopata kigugumizi cha kutambua na kukiri nguvu ya Bwana itendayo kazi ndani mwetu, basi nasi tumwambie Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze, tuongeze imani Bwana, tuongeze, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana. Na sisi kama mitume wa Yesu yatupasa kujipima imani tuliyo nayo, na bila woga tumwombe Bwana Mungu tukisema, tuongeze imani Bwana, tuongeze, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze, tuongeze imani Bwana, tuongeze, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana. Neno la Mungu ndio msingi wa imani yetu. Roho zetu zahitaji kulishwa kila siku na neno la Mungu. Hivyo nasi tumuombe Bwana Mungu tukisema, tuongeze imani Bwana, tuongeze, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze, tuongeze imani Bwana, tuongeze, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 11, wa 14 hadi wa 16. Ilikuwa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, "Tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa Na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafikia huko, akaingia katika chumba kile, akalala. Akasema, Bwana. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Neno la Bwana.
Ni Jumapili ya 13 ya mwaka A wa Kanisa, na katika Jumapili ya leo tutatafakari masomo mawili kwa undani. Somo la kwanza likitoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4 aya ya 8 mpaka ya 11 na aya ya 14 mpaka 16. Na katika Injili takatifu tutamtafakari mwinjili Mathayo sura ya 19 aya ya 37 mpaka ya 42. Tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako ee Bwana. Yesu aliwafundisha mitume wake hivi: apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyochukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, hatapoteza kamwe thawabu yake. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tafakari ya Jumapili ya leo imejikita katika ujumbe huu mmoja: ukarimu wa kimungu, yaani ukarimu uliojikita katika upendo. Leo tunajifunza kuwa ukarimu unalipa. Ukarimu ni tabia iliyojengeka katika tamaduni mbalimbali za watu katika ulimwengu huu, hasa wale watu wanaowajali watu wengine. Ni tabia njema ya kuwajali watu na kuwasaidia katika hali wanayokumbana nayo, iwe ni ya taabu, ya shida au furaha, katika mwili na katika roho. Ni ile tabia ya mtu kuona kwanza kwa mwenzake taabu au mateso au furaha, na kuwa na ule utayari wa kutoa msaada kwa shida hiyo, kwa taabu hiyo, na kuwa tayari kushiriki katika furaha na mtu huyo katika furaha yake. Katika somo letu la kwanza tunajifunza kwa watu wa Agano la Kale, hasa nyakati za Nabii Elisha, kuwa watu walikuwa wakarimu, hasa kwa wasafiri waliopita katika maeneo yao, na mara nyingi hawakuwa ni watu wa kabila moja au kabila lile. Katika safari zake za kinabii, Nabii Elisha anapata ukarimu kwa mama mmoja aliyemwalika kupumzika nyumbani kwake na kumpatia chakula.
Mama huyu alimtambua Elisha kuwa ni mtu wa Mungu na mtakatifu. Ndipo alipoomba ruhusa kutoka kwa mumewe wamjengee kibanda karibu na nyumba yao, pembezoni mwa nyumba yao, ili ajapo apate mahali pa kupumzika pa peke yake na pia mahali pa kusali. Kwa kurudisha ukarimu huu, Nabii Elisha anawaombea baraka vikongwe hawa, maana walikuwa ni wazee ambao hawakuwa na mtoto. Wanawaombea baraka, na baraka anayowaombea ni kuwa na mtoto. Ukarimu ukalipa. Ukarimu huu ambao umelipa tumesikia katika Injili ya leo, ambapo Yesu anasema anayemkaribisha nabii au anayempokea nabii kwa sababu ni nabii atapata thawabu ya nabii. Anayemkaribisha au anayempokea mtu mwema au mtu mwenye haki kwa sababu ni mtu mwenye haki atapata tuzo au thawabu ya mtu mwenye haki. Mama huyu amepata tuzo kubwa na ambaye yeye mwenyewe na mumewe hawakutegemea kupata mtoto katika maisha yao ya uzee, katika maisha yao ya ukongwe. Walikuwa wakarimu bila kujua ukarimu wao utalipa au la. Ni ukarimu uliotoka ndani, ukarimu wa upendo wa kuwajali wengine. Ukarimu katika utamaduni wa Kiyahudi ulikuwa ni wajibu wa kwanza kabisa katika kuwajali watu na hasa wageni, wasafiri na watu wasiokuwa Wayahudi. Hawa walichukuliwa kuwa ni watu wanaohitaji kujaliwa zaidi kuliko wenyeji. Ilikuwa ni sheria ya Kiyahudi kama tunavyosoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 aya 33 mpaka 34, ambaye inasema kama kuna mgeni katika nchi yako usimtendee vibaya. Hivyo mgeni atakuwa kwako kama mwenyeji, nawe utampenda kama unavyojipenda mwenyewe, kwa kuwa wewe nawe ulikuwa mgeni katika nchi ya Misri. Tunu hii ya ukarimu ilikuwa na nguvu sana nyakati zile taifa la Israeli walipokuwa wanahamahama na wanyama wao. Watu walipoanza kujenga miji na kukaa mahali pamoja bila kuzunguka zunguka au bila kuhamahama, tunu hii ni kama ilisahaulika, kama anavyoeleza mwinjili Luka, mwinjili Mathayo. Mwana wa Mungu alipozaliwa ni kama hakupokelewa na watu wake, hakupata ukarimu wa watu wake. Alizaliwa katika hori ya kulia wanyama, akapata ukarimu wa wanyama, akapata ukarimu wa wachunga kondoo. Kulikoko nyumba za wageni zilikuwa zimejaa, Yesu hakupata nafasi, na mama yake na baba yake mlisho hakupata nafasi. Kwamba ule ukarimu wa kupokea wageni bila kuwauliza malipo na kadhalika ulikuwa umeisha. Alikataliwa pia na watu wake. Wakati anapokimbilia nchini Misri, anatafuta ukarimu nje ya kabila lake, na kule wamempokea, wamemtunza. Baadaye anarudi nyumbani. Yesu tunapomwangalia katika maisha yake, katika safari zake, anapoanza utume wake kama nabii, akifuatana na wafuasi wake, akifuatana na mitume, anaibua tena ile tunu ya ukarimu kwa namna ya kipekee kabisa. Pale waliposafiri wakiwa wamebeba ujumbe wa neno la Mungu au Injili, wakitegemea ukarimu wa kupokelewa, kusikilizwa na ujumbe wenyewe kukubalika na kupokelewa. Yesu alipotembelea miji na vijiji, watu walimpokea, wengine walimkataa.
Wengine walimuona mwenda wazimu. Lakini waliompokea kama nabii na mtu mtakatifu wa Mungu walipokea thawabu ya mtu mtakatifu, mtu mwenye haki. Na ndio sababu maskini walisikia habari njema, wagonjwa waliponywa, na wadhambi wakatambua huruma kuu ya Mungu. Watu walipata thawabu yao kwa ukarimu wa imani iliyomkaribisha Yesu katika maisha yao. Ukarimu wao ulikuwa ni kufungua mioyo yao, wakimkaribisha Mungu ndani ya maisha yao kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu anapowatembelea, wanapofungua mioyo yao, wanapata neno la Mungu, wanapata faraja, wanatakatifuzwa, wanafanywa kuwa wana wa Mungu, wanakuwa na mabadiliko katika maisha yao kwa sababu ya ule ukarimu waliotoa wa kumsikia Yesu, kuisikiliza sauti yake, kusikiliza mafundisho yake, kusikiliza maonyo yake. Tunajifunza kuwa anachotaka Yesu katika maisha yetu ni ukarimu wa kufungua mioyo yetu, kumsikiliza Mwenyezi Mungu, kuisikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Ni ukarimu wa kufungua mioyo yetu kwa shida za wenzetu. Ni ukarimu wa kulisikiliza neno la Mungu, kulishika, kuliishi na kulitenda neno la Mungu. Yesu anaendelea kutufundisha kuwa wakarimu kwa kuwasikiliza wenzetu katika shida zao na furaha yao. Tunaalikwa basi katika maisha yetu kuvaa sikio la ukarimu katika kuwasikiliza wenzetu kwa shauri, kuvaa sikio la kufundisha wenzetu kwa ukarimu, kuwa tayari kuwasaidia wenzetu na kulisaidia kanisa katika rasilimali tulizo nazo, wakarimu katika kutoa kile tulicho nacho kwa ajili ya maendeleo ya Injili. Kwa hiyo mtu hatapoteza chochote kwa kutoa ukarimu kwa ajili ya Injili, kwa sababu Yesu mwenyewe anatuambia, yeyote atakayempa mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji baridi, kwa sababu ni mfuasi wangu, hakika hatakosa kamwe kupata thawabu au tuzo yake. Maana yake tunapotoa kwa ukarimu katika kulijenga kanisa, katika kuwasaidia wale viongozi wa kanisa, katika kuwasaidia maaskofu katika utangazaji wa neno la Mungu, katika kuwasaidia mapadre na kadhalika, basi tujue kwamba tuzo lake lipo, na tuzo yenyewe ni ile ambayo tunamkaribisha Mungu katika maisha yetu, ni ile ambayo tunamweka Mungu katika maisha yetu. Ndio sababu Yesu Kristo mwenyewe naye anaendelea kutuambia katika Injili ya leo, atakayewakaribisha ninyi, yaani wale wafuasi wake, wale maaskofu, hao mapadre, atakuwa amenikaribisha mimi au amenipokea mimi. Na anayenikaribisha au kunipokea mimi, amkaribisha yule aliyenituma. Kuwa mfuasi wa Kristo kunahitaji ukarimu wa kuitikia wito wake na kutenda kadiri ya neno lake. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, tuwe wakarimu katika kulisikiliza neno lake na kukubali kuliishi kadiri ya mapenzi yake. Tukubali kuwa wakarimu, tufungue mioyo yetu kwa wenzetu ili kusudi Injili ya Kristo iweze kuendelea mpaka mwisho wa dahari. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Padre Alphonse Raraia, niko Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika idara ya elimu kama mkuu wa idara ya elimu. Karibuni.
Bwana, tuongeze imani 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 Bwana.
Mitume kwa kutambua uhitaji waliokuwa nao, hawakuona woga, hawakuona woga wa kuomba kuongezewa imani, basi wakamwambia Bwana,
tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana.
Inatupasa sisi wana wa taifa la Mungu kutafakari kwa kina ile zawadi ya imani iliyomiminwa ndani mwetu, hasa nyakati hizi zenye watu wengi wanaopata kigugumizi cha kutambua na kukiri nguvu ya Bwana itendayo kazi ndani mwetu, basi nasi tumwambie Bwana,
tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana,